Bwana Yusufu, tumeshuhudia Young Africans wamewafuata Medeama kwenye michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo uliopita Young Africans dhidi ya Al Ahly, Young Africans walipata sare. Tuanzie hapa, Young Africans dhidi ya Medeama. Young Africans ana pointi 1 nafikiri mpaka sasa, lakini pia Medeama ana pointi 3, Al Ahly ana pointi 4. Young Africans anakwenda kukutana na Medeama. Kiufundi zaidi, tupe tathmini yako ya Yanga uliyoiona mechi ya Al Ahly dhidi ya Al Ahly, lakini pia CR Belouizdad anakwenda sasa kufuana na Medeama. Young Africans kiufundi zaidi na mtathmini vipi kwenye mechi hii?
Ya, kwa namna ambavyo na mtazama Young Africans ni timu ambayo inapitia kipindi ambacho Simba walishai kukipitia kwenye msimu uliopita. Kwa maana walianza mechi zao zote za awali mbili zote walipoteza, lakini unakuja tofauti ni kwamba Young Africans wao wametoa sare wakiwa nyumbani dhidi ya Ahly. Lakini Simba ilifungwa mechi zote mbili. Then walichokuja kufaidika nacho ni kwenda kumng'ang'ania mpinzani ambaye walihisi kwao ni kama kuna kitu amemzidi. Wakampiga nyumbani na ugenini, kwa maana ya Vipers wanashinda goli moja, kwa maana goli la Inonga, wakajikuta wana pointi 3, wanarudi wakamfunga tena Vipers akajikuta na pointi 6. And then akamfunga tena mpinzani mmoja alama 3 akazipata zikawa 9. Kwa hiyo ukiangalia kipindi ambacho anakipitia Young Africans kwa namna ambavyo kinaenda, kama kinaendelea hivi, maana yake Young Africans wataweza kujikuta hapo kwenye wakati mgumu, kwa sababu ya namna ambavyo timu zote zina ubora. Una Ahly ambao wana alama 4, lakini wana CR Belouizdad ambao wana pointi 3. Medeama wana pointi 3. Kwa maana ukiangalia kundi la Young Africans na Simba, la Simba ni kama pointi zimetawanyika sana. Una Simba wana pointi 2, lakini ana pointi. Una Jwaneng Galaxy ambaye anaongoza kundi na pointi 4, lakini una ASEC Mimosas ambaye ana pointi pia 4. Kwa hiyo unaangalia kundi la Simba na la Young Africans, utofauti ni kwamba kwa Simba kuna mpinzani hana alama ambaye ni Wydad, lakini kwa Young Africans ambaye anashika alama ya mwisho ana pointi 1. Nikiangalia namna ambavyo anaweza kuchanga karata zake kwenye mechi dhidi ya Ghana, ya Medeama huku Ghana, kama anakwenda kushinda mechi ya ugenini maana yake anakuwa na pointi 4. And then kama atarudi tena nyumbani na Medeama akishinda atajikuta na pointi 7. And then ana mechi nyumbani akiwa na CR Belouizdad. Kwa ukiangalia aina ya wachezaji wa Young Africans ni wachezaji ambao mara kadhaa wamekuwa wakiamua mechi kwenye uwanja wote. Na tukiangalia kwenye baadhi ya vilabu ambavyo vinatokea Tanzania, timu ambayo mara kadhaa imeshinda sana mechi zake nyingi zikiwa akiwa ugenini ni Young Africans. Kinachokuja kutofautia kipindi kile kilikuwa ni cha Nabi na kipindi cha sasa ni cha Miguel Gamondi. Una Miguel Gamondi ambao ukiangalia falsafa ambayo anaitumia, aina ya wachezaji ambao yuko nao ni kama ni kocha ambaye anajaribu sana kung'ang'ania wachezaji ambao wana kile kiwango cha ubinafsi, kwa maana ni wachezaji ambao wana kiwango binafsi. Kwa Profesa Nabi timu ya Young Africans iligawanyika, kwa maana ilikuwa ni timu ambayo ukimweka mchezaji yoyote, kwa maana alikuwa ni kocha ambaye anampa mchezaji nafasi yoyote, mchezaji yoyote anapewa nafasi na anaonyesha kile kitu ambacho wengi walikuwa wanakitegemea. Lakini kwa Miguel Gamondi unaona amekuwa watengenezei mazingira hao wachezaji wengine kuweza kuwapa nafasi ya kuanza. Mtu kama Kibwana kipindi cha Profesa Nabi ni mchezaji ambaye alikuwa mara kadhaa anapata nafasi kwa maana kama Juma Shabani hayupo utamuona anachukua hilo jukumu. Lakini alikuwa ni mchezaji ambaye katengenezwa kwenye mazingira ya kama Shabani hayupo atacheza, kama Joyce Lomalisa hayupo atacheza. Lakini una Morocco ambaye kipindi kile mfumo wa Nabi ulikuwa unamfeva zaidi kwa sababu alikuwa ni moja kati ya makocha ambao alikuwa anaamini mawinga. Unaona anamtumia Jezi Ducapel Moloko pamoja na TK Master Tuisila Kisinda. Lakini ukija kwenye Miguel Gamondi, ye zaidi ni mchezaji, ni kocha ambaye ana enjoy sana kucheza na viungo wengi. And then ukiangalia namna yeye anavyocheza, mfumo hujatofautiana sana, lakini kinachotofautiana ni muundo na utekelezaji wa majukumu akiwa uwanjani. Zaidi Ana mbinu mbadala pale ambapo zaidi kama ana mbinu ya kwanza inakuwa imefeli. Ukimwangalia ni kocha ambaye anapenda sana kupitia eneo la katikati akiwa anacheza pasi fupi fupi, lakini kwa Miguel Gamondi ni kocha ambaye anacheza pasi fupi fupi huku akiwa anamtafuta mpinzani. Ukijikuta pale ambapo atajikuta hii mbinu ya kwanza imefeli, anamtumia Yao Kouassi kuweza kutengeneza nafasi na kuwapa nafasi mtu kama Stephane Aziz Ki kusubiri ile mipira ambayo itakuwa inadondoka kwenye ile eneo. Na ukiangalia hata kwenye mechi ya Ahly ndicho kitu ambacho kilitokea baada ya Young Africans kuona eneo la kati limekuwa ni ngumu kupita, akawa anamtumia Yao Kouassi kuweza kupandisha mashambulizi, jambo ambalo Prince Tao alikuja kuligundua, akajikuta sasa pale ambapo Young Africans wanaanzisha mipira kupitia eneo la pembeni, Aliou Dieng yeye anakuwa ni mchezaji ambaye anafika kwenye hayo maeneo kwa wakati, kwa sababu ni mchezaji ambaye anaweza kunusa hatari. Na ndio maana ukiangalia hata aina ya goli ambalo Young Africans walifungwa, si kumkuta Prince Tao akiwa kwenye eneo la pembeni, kwa maana alikuja kusimama goli wakati anafunga goli alikuwa eneo la katikati, kwa maana kama namba 9, eneo ambalo ni la mara kadhaa amekuwa akiliishi Mo Kalaba, Mohamed Kalaba, lakini lilimkuta Prince Tao kutokana na namna ambavyo Ahly waliweza kutafsiri udhaifu na mbinu za Young Africans kwenye kutekeleza majukumu. Baada ya kujua tu Young Africans wanatumia eneo la kati, wakaliziba lile eneo. Baada ya Young Africans kugundua kuwa ni ngumu kupita pale, wakawa wanamtumia Yao Kouassi, jambo ambalo lilikuwa linampa nafasi Aliou Dieng kufika kwenye maeneo kuziba nafasi kwa haraka, na wakati huo unampa nafasi Prince Tao kusogea kwenye eneo la box la mpinzani la Young Africans, na kujikuta Young Africans wakiwa wanashambuliwa, kunakuwa na wachezaji zaidi ya watatu kwenye eneo lao. Kwa hiyo huu mpango ambao Miguel Gamondi anautumia ni mzuri kwa maana ya kupitia sana eneo la kati, lakini madhara yake ni pale ambapo utakutana na timu ambayo inaweza kutafsiri huu ubora wako na kugeuza kuwa makosa kwa upande wako.
Yusufu, nafikiri tangu umezaliwa ni mara yako ya kwanza kuiona Young Africans ikicheza Champions League, sio?
Yeah.
Mara ya mwisho msimu uliopita walicheza Hava Confederation, kombe la shirikisho barani Afrika, lakini wakafika hatua ya fainali. Kwa Young Africans hii ambayo umeiona kwa sasa, mechi dhidi ya Al Ahly, lakini pia CR Belouizdad, performance yao kiujumla, unadhani Young Africans wana kitu kwenye ligi hii na wanaweza kufika mbali?
Kwa upande wangu naweza nikasema ni namna tu ambavyo Young Africans wataamka kuweza kutafsiri kile ambacho tunakiona kwa sababu ukija kuangalia sifa zao za kiuchezaji, kwa maana aina ya kiuchezaji ni timu ambayo kile ambacho inakifanya uwanjani ni namna ambaye anakuwa na mashaka na kile ambacho kinatokea, kwa maana ya namna ambavyo timu inacheza, lakini namna ambavyo ina approach mechi zake. Lakini shida ni kwamba kinachotokea, aina ya wapinzani ambao anakutana nao wanakuwa haraka sana kutafsiri kile ambacho yeye kwa maana wanatafsiri ule ubora wake na kugeuza kuwa makosa. Lakini anayo nafasi kwa Medeama, kama atamfunga mechi zote mbili anakuwa na pointi 6, na ile moja inakuwa 7. Ana mechi dhidi ya CR Belouizdad, kama akishinda anakuwa na pointi 9 ya 10. Unaona tayari anakuwa na nafasi ya kupita, kwa maana kama Ahly watacheza na CR Belouizdad wakatoa sare ama mmoja akashinda, bado kama Ahly akishinda akiwa nyumbani, maana yake yeye atakuwa na pointi 7. Lakini unaangalia kwenye kundi ni kama bado wanayo hiyo nafasi, kama wataamua kutafsiri yale matukio uwanjani kuyageuza kuwa alama 3, kwa sababu mimi naamini kuwa ubora wa Yanga ndio ambao ulikwenda kuamua mechi ya Ahly kuisha 1-1, lakini isingekuwa ubora wa Young Africans huenda wangefungwa. Kwa hiyo naamini huo ubora ambao Young Africans wanao, kwa maana ubora wa wachezaji wao na wachezaji ambao wana hiyo skills ya kutafsiri matukio uwanjani na kuyageuza kuwa na manufaa kwa upande wao. Ukiangalia hata aina ya goli ambalo alishinda Pacome Zouzoua, namna ambavyo alicheza Kama si ubora tu hapa kwa Zouzoua, kwa maana usingeweza kuona kile kitu kinatokea. Kwa hiyo ni namna ambavyo Miguel Gamondi ataamka na kuangalia namna gani ambavyo ataweza kuwatumia wachezaji wake ambao tunaamini wana huo uwezo wa kutafsiri matukio uwanjani na kuyageuza kwa manufaa kwao.
Bana, nikushukuru sana.
Asante.